Naam, leo Machi 27 mwaka 2020, karibu tupate kutazama alioandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la michezo la Mwanaspoti ambalo limeandika Papi afunguka mkwanja Simba wa mvuruga apeleka mkataba Jangwani na email aja juu amtaja Molinga. Habari imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini ukweli wangu Simba ni huu, Simba haondoki mtu na nyie chongeni. Habari inaandikwa pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. CAG afikiwa mapya uwanja wa Taifa, habari katika ukurasa wa pili. Man City waliamsha na Liverpool hata nyie, habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na mtuliache gazeti la Mwanaspoti, tugeukie kunako gazeti la Champion ambalo limeandika kocha Simba mkaribisha Tshishimbi, amwingiza katika mifumo yake miwili, azungumzia nafasi ya Jonas MKUDE. Habari imeandikwa katika gazeti la Champion. Lakini Yanga Sports yaingilia usajili striker aliyeitwa Simba, Ndemla ruksa kutua Yanga. Habari pia ipo katika gazeti hili la Champion. Aha, Sven kakataza chipsi kuku na kula kwa sili. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Namna sasa tugeukia kunako magazeti ya Hard News ambapo tunaanza na gazeti la Mwananchi. Katika kurasa wa mbele limeandika Magufuli anasema uchaguzi uko pale pale, ni kuondoa wasiwasi na kuahirishwa sababu ya corona. Apokea ripoti ya CAG, vyama 11 vyapata hati mbaya. Habari imeandikwa katika gazeti la Mwananchi. Watu 245 bara Zanzibar karantini kwa lazima. Habari ipo hiyo pia. Janga la corona kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu ni makala hiyo utaipata katika ukurasa wa 9. Lakini gazeti la Habari Leo limeandika JPM anasema uchaguzi mkuu na bunge havitaahirishwa. Lakini pia habari nyingine ni hakuna mgonjwa wa ndani wa corona, anasema Ummy Mwalimu. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika waziri tishio corona, waziri amkosoa Makonda, taarifa mgonjwa wa corona, asema amesigina kanuni za kitabibu, wagonjwa sasa wafikia 13, Mbowe ajiweka karantini, SADC yataja mikakati 12. Habari utaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili, wa 4 na wa 8. Magufuli anasema uchaguzi lazima ufanyike, habari katika ukurasa wa pili. CAG abaini wafu kulipwa mishahara jeshi la polisi, habari pia inaandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Tumalizie na gazeti la Mtanzania ambalo limeandika ripoti ya CAG madudu mapya, habari katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa 4. Lakini wagonjwa wa corona wafikia 13. Habari pia imeandikwa hiyo katika gazeti hili la Mtanzania. JPM asema ugonjwa huo hautozuia uchaguzi mkuu. Mbowe karantini ashindwa kumzika Dr. Mahanga. Ummy ataja vituo zaidi kupima wanaoshukiwa. Habari katika ukurasa wa 5. Na mtazamaji wa KIDANISTARS, hayo ndio ambayo tumekuandalia leo katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe, basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.